Sio Walami peke yake wanakuanga wanapenda fetish. Hata kuna Waafrika wameishi hapa majuu wamezoea kitabia za ulamilami, yani washageuka huku mental, washageuzwa. So unapata hata pia wanakuanga na fetish. Kuna hii maneno ya porta potty. Ingieni Google kwa wale wajui. Hii porta potty ilianzanga France. Nikidhani original ilianza France, kulikuwa na making na queens walikuanga wako na do mpaka mtu ako na do mpaka anashindwa atadu nini na hizi do. So walikuwa wanatumia wale watumishi wa Afrika wale walichukuanga huko wakuja wafanye kazi huku, sitaki kutaja hiyo jina. Au ndio sasa walikuwa wanaambiwa wakule shonde, wakunie, wakule shonde, alafu hao making na queens walikuwa wanajibamba. Hata ukiangalia kwa Google kuna mali watu wanakunia inapakiwa au wakule, sisi tukule. Unaona, hao making na queens wakijibamba. Lakini tutoke huko, hata mi sitaki kuongea story ya history sana kitambo. Turudi hapa Dubs. Munajua hii porta potty bado inafanyika hapa Dubs. Na hata hao masocialite wetu hao wa Kenya, au masocialite wabigi wabigi munawajua, sitaki kuwataja jina, bado wanaifanya hata sahii. Nyi mnadhani hao masocialite wanatoanga do wapi? Ati mtu ako na do afanyangi kazi, ana mabiashara, manze akona na sijui design na clothes, akona perfume zile ngoringori. Na sisi tumeishingi tukifanya do sijui miaka nenda miaka rudi na tunanga hiyo do. Hatuna, hata hatuwezi pata hiyo do. Wanakula shonde huko Dubai. Wanakula shonde mbaya sana. Msidanganywe. Mademu wanakapitia pitia hapa. Sasa acha niwaambie kuhusu hii porta potty. Kuna hao making na queens hao unapata wa Dubai, wa Saudi, wa wapi, wacha nisitaje hizo makaunti, lakini huko ma Middle East ya. Unapata sasa huyu jamaa kona do wana DM tu au masocialite hao ama, na sisemi hata Kenya peke yake, kuna socialite everywhere, Britain, USA, kuna wale watu hiyo ndio kazi yao. Unaona hata huku hivi Europe wako tu wenye, hata najua dem personally anafanyanga hiyo kazi hapa Prague, Mlami. Sasa unapata huyu mse mdosi anamwambia niaje, mimi nitakuita for wiki moja. Wewe kazi yako iko mbona sign hadi contract, hauwezi toa hii story nje, na ukitoa ni ngori. Wewe tutaenda kwa white boat party. Si unaona wako kwa kiachi hivi, tunaenda kwa, wanakulanga shonde wiki moja kwa hiyo boat, wanahara, wanakunia, wanatemea mate, wanakojoa, wanajipaka mafi, wananyorewa, yani everything. Yeah, tabia mbaya hizo ndo wanafanyanga, wanahariana mpaka. Lakini sasa unapata huyu jamaa huyu dem socialite amesign contract, mi nitakupatia 2 million. Unaona, 2 million, wewe ni wangu for hii wiki moja. Kwa hiyo nasikia kwa hiyo yacht, by the time wanamaliza hii party yao, kuna kwanga kuna nuka fiam, kuna te mafi imejaa everywhere. Na yani watu wanashindanga tu wakikula watermelon fruits. Sasa utakula after hiyo yote, si ni mafruits tu ndio unajiosha sasa hiyo. Alafu wakikuja Kenya wanatuteremkia hapa hivi venye wako na magari, manyumba, nini, kumbe hiyo kazi wametoka kufanya hivyo. Anyway, hao watu wadosi ama hao ma king prince wanafanyanga hivyo juu ya fetish. Hizi zinaitwa fetish. Na kuna watu tu pia normal kama sisi wanakuanga na hiyo tabia ya fetish. Unaona? For example, kuna mtu anataka ukojoe ukuni, ukojoe ama kukojolee, alafu wewe ukojoe ama yeye akojoe, alafu yeye akunywe ama we ukunywe, anakupatia do. Mademu mnakapitianga, lakini hii kitu hata tena ni ya machali pia, sio mademu peke yake. Haya, kunyoreana. Kuna ingine wewe umkojole, kuna mwingine anakuuliza yeye akukojole, kuna mwingine anakwambia yani ukule hiyo mkojo, ukunywe hiyo mkojo na keki ama na mkate, yeye amekaa hivi anakucheki, si mlisign contract. Kuna vitu kama hizo. Kuna mwingine anaweza kukwambia chali yeye mufanye chakachaka, alafu sasa yeye ile njoti atamwaga, alafu yeye anaikunywa.
Mmesikia kaa hiyo? Anakunywa njoti yake na ni chali. Kumaanisha sasa huwezi jua kama huyu ni nusu ni siwasi mtu ama ni mtu normal ama hauwezi jua. Hizo ni mafetish, unaelewa? Kuna mtu anataka umlambe kunyi. Kuna mwingine anataka kukulamba kunyi, kuna mwingine anataka kumlambe bwenye, kuna mwingine anataka mwingine hii hata sasa nilisikia na Mwafrika. Majamaa mimi si wadanganyi, wanaingianga hapa kwa DM yangu wana confess. Mimi siwezi mezeshea, kila kitu ni private. Kuna mwingine aliniambia yeye anapenda dem akitembea akitoka nje, dem anafanya hivi, yeye analamba makwapa yake, hiyo jasho, hiyo ndio fetishi yake inambamba. Unaelewa? Aya, kuna mwingine anataka dem mwenye ananyesha, yeye analamba hizo peas. Hey, yak. My God. Kuna mwingine anataka kukulamba mguu, kuna mwingine anataka yani tu hizi, kuna kulambana tabi places mbaya mbaya, hizo ni mafetishi za wengine. Kuna mwingine anataka umteme mate, umfanye umteme kikohozi ama yeye akutemee. Kuna mwingine anataka akutapikie. Kai, hata sijui kama naweza endelea. Kuna mwingine anataka kutapikie, kuna mwingine anataka akumwagie kwa uso ama kutapikie kwa uso. Haya, kuna fetishi zingine anataka kukufunga nyororo, alafu sasa wewe upige magoti kama umbwa, alafu unabweka bweka hu, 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 ah, hu, kama dogi. Hiyo ndio sasa fetishi yake inambamba. Kuna mwingine anataka sasa pia unafanya amekufunga tu vitu bado unawikawika kama pusi, kama paka. Miau. Kuna mwingine anataka ufanye kama kuku, kukurukuku. Imagine hizo zote. Hizo vitu menye watu wako na fetishi sana sana walami, si ati nimewatoa nje. Wengine wanataka ufanye kama bata kwa kwa kwa, wengine kama ng'ombe mo. Sasa hiyo ndina mbamba. Wengine sasa pia anakuchapa viboko. Mwingine anakuambia yeye anapendanga kuchapwa viboko ama yeye akunyoroshe viboko, but I think sana sana ni yeye akuchape viboko kama amekufunga nyororo ama yeye ama nyaunyo. Unaona hizo ma BDSM, si mnaona hizo tabia kama hizo. Kuna mwingine ni mangumi na makofi tuf, tuf. Yani kuna aina mingi za fetishe. Kuna mwingine anataka umkanyage na heels. Yani kuna mwingine alinikonfesia yeye mlami wake alikuwa anapendanga anavaa heels anamkanyaga nayo deki. Sasa mi nashindwa, namuuliza huko namuumiza, ananiambia anamkanyaga tu kiujanja, but huyo jamaa alikuwa anamwambia hada, anamwambia ai, hapana, ati hata yeye anaogopa juu kitu yote kihappen, huyu dem ndiye ako kwa ngori, unaona ni majuu. So kuna watu wanataka umkanyage deki na heels, kuna mwingine anataka umkanyage mbao na viatu chafu zenye umetoka kutembea nazo huko hivyo, uko na matope, hizo ndio zinambamba. Mwingine anataka umnyonge ama yeye akunyonge, unaona vitu kama hizo, hizo ndio fetishi zao. Aya, kuna ingine wanataka unamchakachaka simtu, unaona we uchukue burungo zako ama burungo zake yeye anakuja nayo, usually wanakuanga wako wamejiami na tools zao, anataka umchakachaka simto ama bwenye, wewe ndio ufungue hiyo space. Aya, na saa hiyo kuna mwingine anataka anakuomba usinyoe, ye pia nyoi, wewe mufike hapo mkiwa na Karura Forest, hiyo ndio inambamba. Wewe usiguze hapo, wembe muachilie huko mbali sana. Kuna mwingine pia fetishi yake anakuambia ngumi ni mbwekse, yeye anakwambia dem sasa, dem lami. Na nimesikianga hiyo sana, madem lami wanaambia machali wetu Afrika, anataka umuingize ngumi ni mbwekse. Umkanyage mangumi. Aya, ama pia umuingize ngumi kwa bwenye. Unaona? Kuna hizo, kuna mwingine anakuambia umkalie alafu ujifanye una ride baiskeli. Unaona?
Kama mjinga, hiyo ni tabia gani? Ujifanye una ride baiskeli. Kuna mwingine fetishi yake anataka kuangalia, yani walami wanakuanga aje, anataka tu yaka hivi anajipiga punyeto ukimcheki. Lakini pia nimesikia sana bwana na bibi sana, walami, bwana na bibi wanaenda klabu, alafu wanatafuta dem ama wanatafuta chali. Sasa unapatanga huu chali mlami anataka wategee wachipo chali Mwafrika, huyo chali akuje achakachaka bibi yake, ye akiangalia hata atafa aingilili, yeye ni kuangalia tu, anaangalia bibi yake akikuwa chakachakwad. Ama pia opposite, ama hiyo opposite pia bibi anaangalia bwana akichakachaka de mwingine, ama wote sasa ni twende tuendane, kila mtu unaona, juu hata wanakuanga na hizo party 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 ni kuchakachaka tu, kila unachakachaka. Nasikia wanavanga mask, madem unavaa mask lakini una ni party, lakini unachakachaka mtu yote umemeet na yeye, mtu yote na kila mtu yuko ndesese, unaona? So yeah, so hizo ni mafetishi zao. Aya, kuna mwingine wanataka fetishi yao ni ujifanye wewe ni mtoto mdogo, unaona, ujifanye yani for example uko 30 years, ujifanye una act ni kama we uko 12 years, na itaenda hivyo, unajifanya uko 12 years 50, mara after some minutes unajifanya uko 15 years, after some minutes unajifanya uko mbao. Unaona wewe, hivyo ndivyo yeye anataka ujifanye, ucreate character different kila saa, ukijifanya kama mtoi. Au kwanza wase kama hao, mimi naweza ogopa sana juu hao wanakaa mapedo. Unaona wale wase wanamezeshianga watoi wadogo, which hiyo ni ngori. Siwezi si, yani hao wase ni ngori. Aya, kuna mwingine pia anataka ujifanye wewe uko na ball. Unaona, ujifanye wewe uko na ball juu unapata ama hata pia yeye anaenda anatafuta mademu wenye wako na ball. Hiyo ndio furaha yake, kukuwa na demu mwenye ako hivyo. Unapata mwingine pia fetishi yake ni kupata demu mwenye ananyonyesha, ndio sasa yeye hiyo mazi akuwe akinyonya, hiyo ndio fetishi yake, anyonye hiyo maziwa. So hapa majuu kuna kuanga na vitu mingi zinafanyika wadau, yani hizo vitu yani, na si walami tu, lakini sana sana 90% naweza sema 80 to 90% ni walami. Kama uko na stori zingine unaweza tu komentia hapo awo.